Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu wote, ndugu zangu mnaoangalia FB hii. Ni kwamba tuko hapa kwa ajili ya msiba uliotokea hapa kwa ndugu yetu Jaji Mgetta na askofu wetu mke wake.
Asanteni sana. Wakati wanaendelea waimbaji, naomba tuzingatie ratiba ya wakati ambayo siku hiyo, na haitakuwa vizuri kanisa kunyanyua viti sana kwa vizuri, ila tu ni vema tukaangalia maeneo ya kwetu alafu tukaketi kadri ya jinsi ambavyo inatupasa kuweza kuketi.
Ninachotaka kuzungumza mbele yenu ni maneno machache. Kwanza nijitambulishe, mimi ni Askofu David Mwasota ambaye ni mchungaji wa kwanza wa hii familia walipompokea Yesu Kristo katika mji huu, walikuwa waumini wangu. Na huyu marehemu wakati huo alikuwa na mwaka mmoja hivi. Wakati huo tunaanza maisha hapa Dar es Salaam.
Waheshimiwa majaji, kuna sehemu ya kwanza, ile ya kwanza kule takiwa kae na kuna kibao pale kimeandikwa waheshimiwa majaji, watumishi wa Mungu wapakwa mafuta.
Na tumekuwa na hii familia kwa muda mrefu tangu wakati huo mpaka wakati ulipofika kuhamia Mlima wa Moto. Ninachotaka kusema ni kwamba jambo kama hili tumekuwa tukihubiri mara nyingi kwamba tunapita katika dunia hii.
Hapa kuna viti vitatu vya kwanza, lakini watumishi wa Mungu wengine wote kama tumekaa maeneo ambayo sio ya kwetu, na wewe mtumishi wa Mungu, kuna kibao hapa, watumishi wa Mungu naweza kuketi pale.
Kwa hiyo inapotokea ina maumivu, lakini inatukumbusha kwamba sisi sio wa ulimwengu huu. Ninachojua, Irene amekuwa akimtafuta Mungu sana, akimtafuta Mungu maeneo mengi, na watumishi wa Mungu amekutana nao, amemwamini Mungu hasa.
Viongozi wa chama na serikali, kuna nafasi zetu pia za kuketi, technical pia wenyewe wana sehemu yao ya kuketi pale, na familia tuna nafasi hapa.
Na kinachonitia faraja kwamba amekuwa na babake na familia mpaka usiku ule wa manane.
Kwa hiyo kama familia mmeketi mahali ambapo hapa nyumbani, kuna nafasi zetu hapa kama familia bado tunaweza tukaketi ikawa vizuri zaidi.
Japokuwa hajaugua, hajafanya nini, jambo la kushtua. Lakini nani ajuae Mungu alipanga yeye apite njia hiyo ili aweze kupumzika baada ya taabu hizi.
Lakini ni vizuri tu ukaangalia kibao, unaona hapa ni mahali pahusika, keti, alafu tunaendelea vizuri sana.
Tunachotaka kukizungumza juu ya familia ni kwamba Mungu tu awatie nguvu kulivuka hili.
Asanteni, Mungu wa mbinguni aendelee kutubariki.
Hili ni jaribu, si jambo zuri, si jambo la kawaida.
Waimbaji, tuendelee.
Ikiwa baba wakati anaumwa bado, alafu jambo hili linatokea ghafla. Ukweli hili jaribu ni kubwa. Lakini Rose Mgetta, Biblia inazungumza inasema kwamba kila jaribu Mungu analipima kwanza kabla hajampa mtumishi wake. Mimi naamini kwa Jaji Mgetta na Rose, askofu mkuu wa moto wa Mlima wa Moto, amelileta jaribu hili baada ya kupima imani yenu. Imani imepimwa. Haijalishi unawaza nini sasa hivi, haijalishi wakoje, familia yote, wote, hata wadogo zake marehemu, lakini Mungu alijua, Mungu alifahamu, na Mungu anajua zaidi ya sisi. Tunachojua tu ni yuko mahali pema peponi, amepumzika baada ya tabu hizi nyingi za hapa duniani. Kwa hiyo Biblia katika kitabu cha Ayubu inasema kwamba kuna mpaka ambao mwanadamu havuki, sura ya 14. Mungu ameweka mpaka ambao mwanadamu hawezi kuvuka, na ili nisingevuka hata tungetaka vipi, ilibidi lazima mpaka wake umefika, ajira yake Bwana aliyompa imefika, ikome pale. Naomba tukubaliane na haya ili tuweze kusonga mbele na maisha mengine. Lakini pia tunamtakia kupona kwa haraka mtumishi wa Mungu Jaji Mgetta. John Mgetta mimi namfahamu sana kwa miaka mingi sana. Mimi nakutakia kupona kwa wepesi na kwa haraka sana baada ya jaribu kubwa kama hili. Na mtumishi wa Mungu utapona tu kwa jina la Yesu. Utainuka tena, utakuwa na historia nyingine utaandika. Mungu akubariki, Mungu awasaidie, na Mungu awasaidie wote mnaosikiliza, mnaoiombea hii familia, ni kuiombea ili Mungu azidi kuitia nguvu katika mpito mkubwa huu ambao upo mbele yao. Ndio hivyo ndugu zangu, tuko hapa na watu mbalimbali wanaingia kwa ajili ya faraja na kuwatia moyo watumishi wa Mungu hawa. Ninaomba uwe pamoja nasi, na kama uko pamoja nasi endelea kuwa pamoja nasi kadri unavyoendelea kuona matukio yanayoendelea haya. Lakini kikubwa, waombee familia hii. Kikubwa, muombee Jaji Mgetta. Kikubwa, huyu mama Rose Mgetta, askofu wa Mlima wa Moto, muombee, Mungu amtie nguvu. Yeye ni mwanamke, pamoja na yote naye ni mwanamke, ana maumivu ya kuzaa, ana maumivu ya mume huku anaumwa. Kama unavyofahamu, faraja yako na maombi yako ni ya muhimu sana. Mungu akubariki sana.